Amani. Oye Amani. Amani.
Mama.
Shika hii simu. Nenda kanunue mchele, ununue mafuta na nyama kama tunavyonunuaga. Password yangu si unaijua? Eh, uwai sasa. Kikapu kiko wapi?
Nimeibiwa.
Kimeibiwa? Umeibiwa na nani?
Ulivyokuwa umeniagiza wakati nimeemea kila kitu narudi kutana na mama tu hapo njiani akaniambia eti aniagize chumvi. Nimeenda nikafika palipokuwa nimemwacha, nimemkuta hayupo.
Kwa mimi nilikuagiza ukaniona mpumbavu sina akili. Ila huyo usiyemfahamu ndio ukaenda kakuagiza ukaacha na vitu, si ndio?
Hamna mama.
Hivi Amani, una akili kweli wewe?
Hamna mama, nisamehe.
Kwa hiyo mimi nikusamehe, alafu baba yako akija anichape mimi, si ndio?
Hamna.
Hivi wewe mtoto. Haya, yuko wapi huyo aliyokutapeli?
Simjui, nikimwona namfahamu tu kwa sura.
Kwa hiyo Amani, ukaenda ukatapeliwa na mtu ambaye haumfahamu kabisa. Kweli jamani? Hivi kijiji hiki wananitafuta nini? Hivi wananitaka nini hiki kijiji? Bangombiki! Wananitafuta, si ndio? Wamerudia tena. Sasa watanijua. Haya, nyanyuka unipeleke. Nyanyuka tukamtafute. Kwanza kanipeleke.
Sikilize mdogo wangu, umekuwa ukinichenga muda mrefu sana. Toka nilipokabidhi kete zangu ukapotea mazima. Sasa sikilize, nipe kete au nipe pesa zangu, la sivyo nitakufanya cha moto.
Oa, sikiliza mwanangu, una cha kunifanya mwanangu, afu usinitishe saa, usinitishe mwanangu saa. Narudia tena mwanangu, usinitishe. Sina pesa, sina kete mwanangu. Mi pesa nilitumia, afu una cha kunifanya.
Sikilize, naweza nikakufanya kitu chochote ambacho kijiji kizima hapa kabaki ananishangaa. Oa, nitakupoteza alafu akakutafuta usikupate. Sikilize, nipe pesa au nipe kete zangu.
Sikiliza wewe mshamba, sina kete, sina pesa, afu na uwezo wa kukuchoma muda wowote mwanangu, na uwezo wa kwenda kwenye serikali za mitaa mwanangu, au kwa mapongo mwanangu, au ukaisha. Sawa. Kwa natakiwa ukae unaelewa mwanangu, Torati. Sina pesa, sina kete mwanangu.
Utoi pesa, utoi kete. Oa, mali zangu wagezendagi bure.
Huna cha kunifanya wewe, kolo tu. We mshamba nini?
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Viatu na begi viko wapi?
Mama, wakati natoka shule.
Mwanafunzi, njoo hapa mara moja. Ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, umetoka shule?
Ndio.
Ni vizuri sana nyota, nabii msome sasa hivi mje mtukomboe sisi. Si unajua elimu ni ufunguo wa maisha. Lakini samani, naomba nikuagize pale kwa Mangi pale ukanichukue kipande cha sabuni, alafu chenji itakayobakia utanunua pipi, sawa? Sawa, nenda. Samani kwanza. Samani, rudi kwanza. Hivi unaonaje ili begi hili ukaliacha hapa pamoja na viatu ili upate nguvu ya kukimbia vizuri? Wa, yevua.
Sawa sawa, vizuri. Aya, kimbia mama. Uwaye. Haya.
Baba kaenda wapi wakati vitu vyake hivi hapa? Arudi alirudishie begi langu na viatu vyangu. Jamani, viatu vyangu na begi langu. Viatu vyangu na begi langu. Viatu vyangu na begi langu.
Gilo, nalilia nini?
Na baba alikuja hapa akaniita, akasema hivi, wewe mtoto haujambo? Nikasema sijambo. Akasema hivi anaomba anitume sabuni ya 500 na hizi pipi. Afu hizi pipi mimi nichukue. Haya, na mimi nilipotaka tu kwenda, huyo baba akaniita akasema hivi njoo. Akasema hivi vua viatu na begi ili uweze uwahi kurudi. Na mimi nimeenda nimemfuatia hivi hapa vitu vyake, nilivyorudi sijamkuta, nikaanza kumwangalia huko na huko sijamuona.
Sonana, nilikwambia unisubirie ukaenda. Unaona yaliyokutokea. Na leo unaenda kupigwa na mama yako. Sasa unasubiria nini? Twende.
Naenda kumwambia nini mama?
Grace, unataka kuniambia begi pamoja na viatu umeuza kwa shilingi 1000?
Hapana mama.
Hapana nini?
Ila mama sema naheshimu wakubwa na wadogo.
Kwa hiyo kuheshimu wakubwa na wadogo ndio begi na viatu vimepotea?
Bana mama, ila mimi sijafanya kwa makusudi.
Sasa naomba nikuulize. Huyo mtu ukimuona unaweza ukamfahamu?
Simjui kwa jina, ila namjua kwa sura.
Sasa nasema hivi, mguu wako, mguu wangu. Twende ukanionyeshe huyo mtu.
Afande Silas, hebu mgeuze. Hebu mgeuze shingo. Afande. Huyu atakuwa kafanywa nini?
Afande, huyu atakuwa amepigwa huyu.
Kapigwa?
Ndio.
Okay. Mpigie Afande Juma mwambie asogeze gari mbele.
Sawa. Afande Juma, sogeza gari katika eneo la tukio.
Jamani, naona mambo safi sasa. Tujuisi juisi nini? Kasola safi, mambo mwemwere.
Ndugu yangu bwana, usidanganyike na hivi vitu bwana. Watu tunapambana ndio maana tunajaza hivi. Eh?
Naona kamwili sasa hivi kamekuja. Ananenepa tu yani.
Kweli?
Kweli.
Ndugu yangu naona na kakitambi kameanza kuongezeka yani.
Ah, jamani. Ni kweli, lakini ndugu zangu, haiwezekani hata kidogo sisi wana kijiji cha Kumuhasha kuendelea kuishi kwa mashaka sana katika kijiji chetu. Hili swala mimi sijalipenda kabisa.
Unajua anachokisema Jamali ni kitu cha msingi sana. Ukiangalia kijiji chetu cha Kumuhasha kimekuwa kama hakina viongozi. Ukiangalia matukio mengi ya kiuhalifu yamekuwa yakitokea sana katika kijiji chetu. Wanawake wamebakwa, vijana wameuawa, Lakini cha kushangaza zaidi, hakuna maamuzi yote yale ya kisheria yameweza kuchukuliwa dhidi yao. Eti vijana wenzangu, hili swala mnalionaje?
Ni kweli kabisa ndugu zangu, hili swala lipo na linazidi kuendelea hapa kijijini kwetu. Sasa mimi ndugu zangu nilikuwa na wazo moja. Nilikuwa napanga sisi ndo vijana wa hapa kwenye hiki kijiji Nilikuwa naombi tufanye ulinzi shirikishi ili tujaribu kujilinda na huu uhalifu ambao unatokea kwenye hiki kijiji chetu. Au nyinyi mlikuwa mnasemaje ndugu zangu?
Ni kweli kabisa.
Sasa naona huko mnakoelekea mnaenda kuwa wenda wazimu kama si vichaa. Hivi nyinyi mna mafunzo ya kijeshi ama mgambo kusema kwamba mwanzishe ulinzi shirikishi? Nyinyi mna mafunzo ya kijeshi ama mgambo? Unajua kazi ya kulinda raia na mali zake ni kazi ya jeshi la polisi, na jeshi la polisi lipo. Nyinyi mlinde kijiji kama kina nani? Au mnataka sisi wote tuishie jela? Mmesahau kitu katika kijiji cha Kumshindwi? Mnataka kuniambia mmesahau? Kijiji cha Kumshindwi vijana hivi hivi walisema sio wanaanza ulinzi shirikishi, si nini? Yakaja majambazi, yamevamia, yamevunja maduka, yakaiba mifugo. Baada ya hapo nini kimetokea? Mapolisi yamekuja, yamekamata hao vijana na wengine kutokomea pasikojulikana. Mnataka sisi hapa tupotee? Mimi naambia katika hilo sishirikiani na nyinyi. Na hapa mimi naombeni kabisa msogee huko kwa Jamali mzungumze hilo jambo. Mimi msinishirikishe.
Mapalo ndugu yangu, sisi hatuwezi kufanya tunachotaka kukifanya bila kushirikisha uongozi wa mtaa. Ni lazima tumshirikishe mwenyekiti kwanza na ndo mengine yafuate. Tatizo la vijana wa Kumshindwi hawakushirikisha uongozi wao wa kijiji, na ndo sababu wakaonekana wao ndo wahalifu.
Haswa.
Nikuulize kitu Mapalo ndugu yangu, inawezekanaje uwe mlinzi wa sehemu alafu wezi waje waibe na wewe ushinde kuwaona? Jamani ndugu zangu, sisi ndio vijana wa hichi kijiji, tunapaswa kukilinda kijiji chetu na watoto wetu wanaokuja waje wawe salama na mama zetu pia. Jamani, sisi ndio vijana. Hivi huyu jamaa vipi huyu? Jamani, tuunganeni.
Jamani ndugu zangu, naomba mnisikilize kwa makini. Sisi ndio vijana katika mtaa huu. Pia sisi ndio vijana katika kijiji hichi. Tumechoshwa na matukio yanayozidi katika mtaa wetu. Tumechoshwa na matukio yanayozidi katika kijiji chetu. Hivyo basi, nawaombeni kama ni leo au kesho tuongozane twende kwa mwenyekiti, au mnasemaje ndugu zanguni?
Ni kweli, hiyo ni swala msingi kabisa.
Ni kweli kabisa hilo. Yaani hilo ni kweli kabisa.
Basi ndio hivyo, ngoja mwenyewe nifunge duka langu hapa alafu tutaongozana pamoja.
Haina shida.
Wewe fanya chapu chapu hapo tuondoke.
Sawa sawa.
Unaenda? Rudi ndani.
Nimesema sirudi.
Rudi ndani nakwambia.
Sirudi. Hivi mwanaume gani? Mbona katili sana? Sikatai kwamba ni mume wangu wa ndoa, lakini kwa hicho unachotaka kunifanyia siko tayari.
Kwa hiyo umetoka ili upige makelele hapa nje, nani akusaidie sasa? Au unataka kunidhalilisha? Wewe ni mke wangu wa ndoa, unapaswa kufanya kila kitu ambacho nakitaka mimi.
Nimesema hivi, sifanyi hicho unachotaka kufanya wewe. Na usipokuwa makini ndio kushtaki kwenye uongozi wa kijiji.
Wewe ni mpuzi, wewe ni mke wangu wa ndoa na nimetoa nyumbani kwenu mahali ya kutosha. Unapaswa nifanyie chochote ambacho nataka mimi.
Yaani nimesema hivi, sifanyi.
Hivi wewe. Wewe. Wow.
Shoga yangu, maisha yamekuwa magumu hapa kijijini kwetu. Au unaonaje?
Yaani mimi mwenyewe sielewi kabisa tunaishije. Nikiangalia bei ya vitu vimekuwa juu sana, sijui tunafanyaje, yani sielewi.
Sasa jana si nikaenda kwa Mangi. Nimejaribu kuulizia bei ya mchele imepanda, sukari imepanda bei, nikasema haya maisha tutakuja kufa.
Hatuna budi tu kuvumilia, maana mimi mwenyewe yani amenichosha kabisa. Nikiangalia hali halisi sasa hivi, hali zinakuwa yani hali inazidi kuwa mbaya kabisa, sielewi.
Shoga, nikupe umbea.
Umbea?
Ndio.
Umbea gani tena shoga yangu? Hebu nipe huo umbea niusikie.
Unajua hapa kijijini kwetu vijana wamejikusanya eti wanataka waanzishe ulinzi shirikishi.
Ulinzi shirikishi?
Ndio.
Wataweza kweli huo ulinzi shirikishi?
Waweze wapi? Wanajikweza tu.
Sasa kwa taarifa yako shoga yangu, nisikwambie mimi sitokubali kabisa wala kumruhusu mume wangu ashiriki katika masuala hayo ya ulinzi shirikishi. Sitaki kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu mume wangu anaweza akaniaga anaenda kwenye ulinzi shirikishi.
Kumbe anaenda kwenye michipuko yake huko anayejua yeye mwenyewe. Sitaki.
Sasa huo ni wivu shoga yangu, una wivu.
Ndiyo, wivu lazima shoga yangu, kwa sababu yule ni mume wangu, nampenda, lazima niwe nao wivu. Nataka nimuonee wivu mmeo nawe.
We, koma tena, ishia hapo hapo. Weka vizuri kichwa chako usije nikakubolonga mimi.
Hehe, shoga yangu jamani, nakutania tu. Ni utani tu, usimaanishi.
Kutaniwa?
Ndiyo.
Kwenye mambo yako nakutaniwa?
Haya basi nisikie vizuri usije ukaniboronga mie.